Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana na sisi, basi nikusihi sana subscribe ili wa kwanza kupata information zote ambazo tunaziweka hapa. Sasa kama unavyofahamu, sisi huwa tukiona jambo lolote ambalo limezua taharuki huku na kule, tunaanza kutafuta solution kuona namna gani basi tunakuja kupata jibu moja. Kwa hiyo na watu wa kuzungumza nao ni hawa hawa wananchi ambao ndio wana majibu sahihi ya vitu ambavyo vinaendelea. Kama ni mfuatiliaji wa mitandao, basi utakuwa umekutana na ile taarifa iliyotolewa juzi kwamba watoto wengi wa kike siku hizi wanaogopa mimba kuliko ukimwi. Sasa tumeona tuzunguke kwenye jamii huko kwa watu raia wa kawaida, tuongee nao wanachukuliaje hii hali au matumizi ya vidonge vya P2 au kama wao. Niko na mrembo hapa, mambo?
Poa.
Naitwa nani?
Naitwa Beatrice Mboya.
Beatrice Mboya. Ndio. Beatrice, kwanza unavifahamu vidonge vya P2?
Ndio nafahamu na nishai kutumia.
Na ushakutumia?
Yeah.
Hebu tuambie vikoje?
P2 ni vidonge ambavyo unameza after sex. Ni unatakiwa umeze ndani ya masaa 72. Ndio inakusaidia kuzuia mimba, lakini after that ukimeza baada ya siku 3 hauwezi, unaweza ukapata ukameza na ukapata mimba.
Mpaka sasa hivi unameza?
Hapana.
Kwa nini ulimeza mara ya kwanza?
Kwa sababu it was unprotected sex na nilikuwa sijajiandaa, lakini sasa hivi baba watoto wangu hayupo, kasafiri, ndio maana sijameza. Safari hii wazazi wengi hawaongei na watoto, umenielewa? Hawezi kumwambia mwanangu kuna hili na hili na hili. Wazazi wengi niseme kwa asilimia 65 wanachangia wasichana wengi kutumia P2 na wanachangia wasichana kuwa na maambukizi ya ukimwi, kwa sababu mzazi anaogopa kumwambia binti yake kuwa ushapevuka, sasa ni muda wa kunani kuwa makini, lakini anamwambia wewe acha umalaya sijui nini. Hiyo kitu kinasababishia mwanamke watoto wasichana wengi kuwa wanaogopa kupata mimba kuliko kupata ukimwi.
Kwa jina naitwa Hamisi Shukuru Rajabu, ni mfanya biashara kama machinga mdogo mdogo. Nazungumzia hii kwa P2. P2 ni kidonge ambacho wanatumia wasichana kwa ajili ya kuzuia mimba. Vijana wengi kutumia ngono bila kutumia kinga kwa ajili ya hiki kidonge na kusababishia kupata maradhi aidha ukimwi na magonjwa mengine. Lazima tutumie kinga.
Tunatumia kinga. Kwa hiyo haijawahi hata siku moja labda kutokutumia kinga ukatarajia kutumia P2?
Yani.
P2 navisikiaga lakini sijawahi kuvihakikisha wala kuviona.
Kwa uelewa wako unajua P2 ni nini ulivyosikia?
Mimi ninavyosikiaga P2 ni vidonge ambavyo huzuia uingiaji wa mimba.
Ushawahi kushauriana labda na mpenzi wako mkavitumia?
Sijawahi kushauriana isipokuwa yeye huwa anatumiaga. Swali zito sana lakini ngoja nilitaje. Sawa. Yaani kinachosababisha sisi tusitumie nani kondomu ni kule kutafuta utamu.
Pindi mpenzi wangu ana mtoto labda, ndio vile anaweza nikimhitaji anaweza akatumia kwa ajili ya kuzuia asije akapata mimba. Vile ndo anaweza kutumia wakati ana mtoto, lakini kwa kipindi kama akiwa hana mtoto hatutumii chochote.
Kwa majina naitwa Godlove Isdori, ni mtaalamu wa masuala ya afya, uzazi na ujinsia kwa vijana. Lakini sambamba na hilo, mimi ni mkuu wa program katika shirika lisilokuwa la serikali liitwalo Youth Choice for Change. Siku ya leo nimekuja kuweza kuzungumzia matumizi sahihi ya P2, lakini pia kuelezea baadhi ya side effect ambazo huwa mtu akizitumia kinyume na taratibu zinaweza zikampata. Na P2 hii ina kazi kubwa zifuatazo. Kazi ya kwanza, inazuia mimba isiweze kutungwa katika mji wa mimba wa mwanamke, lakini pia kazi ya P2 nyingine huwa inasogeza siku za mwanamke, ile mishahara ya kina dada ya mwezi huwa inapelekea kusogeza. Unaweza ukashangaa binti ana kawaida kuingia tarehe 20 au tarehe 15 kila mwezi, lakini P2 anapoitumia ndani ya mwezi ule inampelekea kusogeza mbele zile siku. Sasa basi, matumizi yake haya ya P2 yamekuwa yakisadikika kuongezeka kwa asilimia kubwa, na kwa vile ambavyo inaenda kuathiri hasa hasa hii jopo tuliokuwa nayo la vijana. Na tukiangalia takwimu za Tanzania za mwaka 2012 zinatuonyesha kwamba population ya Watanzania asilimia 60 ni vijana. Kwa hiyo inapotokea kuna matatizo yoyote ya kuwakumba vijana hasa kwenye sekta ya afya, huwa wanaathirika kwa asilimia kubwa. P2 kama P2 hii ni njia kama nilivyozungumza mara ya kwanza, ni ya Manake sio njia ya uzazi wa mpango ambayo iko imerasimiwa kutumiwa mara kwa mara. Na kitaalam tunashauri emergency contraceptive au P2 ziweze kutumika mara tatu kwa mwaka. Manake unatakiwa upishanishe miezi minne minne mpaka kukamilisha mwaka mzima. Na changamoto pia nyingine ambayo huwa hii inapatikana ni kwa sababu maeneo husika ambayo P2 zinatolewa hasa kwenye maduka ya madawa, pharmacy hizi ambazo zinauzwa hizi dawa zinauzwa katika maduka mbalimbali ya mitaa yetu, iwe ni hospitalini, iwe ni sehemu ambazo watu wanaweza kuaccess, imekuwa hazitolewi taarifa sahihi kwa mabinti juu ya matumizi haya ya emergency contraceptive au P2. Hawezi kuzitumia vijana, hawawezi kutumia, basi inabidi wajikinge na kuto kujamiana, la sivyo basi warudi kupata elimu sahihi, watumie njia sahihi za mpango ikiwemo kalenda kuweza kujilinda, lakini pia kuongeza matumizi ya kondomu itawasaidia sana. Kondomu inaepusha na vitu vingi, iwe ni maradhi ya magonjwa ya zinaa, lakini pia ukimwi, lakini pia kusababisha usiweze kupata ujauzito. Ni njia bora kabisa kwa vijana inayoshaurika na inayosadikika, tuweze kuwashauri vijana kutumia.